Miongoni mwa stori kubwa sana kwenye upande wa entertainment ambazo zinachukua fursa kubwa zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na ishu nzima ya Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake Whozu. Tunafahamu kwamba Wema hivi karibuni amesherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo aliweza kuwaalika ndugu jamaa na marafiki nyumbani kwake kuweza kusherehekea siku yake hiyo ya kuzaliwa, ikiwa ni kitu maalum kabisa. Imekuwa ni kawaida kwa watu wengi kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa, kufurahi pamoja, kumshukuru Mwenyezi Mungu na mambo mengine mengi kufanyika. Sasa katika usiku ule wa Wema Sepetu, Wema pia aliweza kumwalika mama yake mzazi ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamehudhuria siku ile maalum kabisa ya Wema Sepetu. Lakini muda ulifika wa mama Wema Sepetu kuweza kuongea machache juu ya siku ya pekee kabisa ya mwanaye kuweza kuzaliwa. Mama Wema bwana aliweza kutoa povu jingi mno, jambo ambalo watu wengi hawakudhania kama lingeweza kutokea mbele ya umati ule ambao ulikuwa umekusanyika pale, na kulikuwa na vyombo mbalimbali vya habari kuweza kurusha matukio yale pale. Lakini mama Wema mwenyewe aliweza kuzungumzia jinsi gani mwanae kwamba ameweza, jinsi gani ambavyo amekuwa akimletea mwanae kanga, na kipindi ambacho huwa anamletea, kuna kipindi anakuta zile kanga huwa hana kabisa. Aliweza kumpa zawadi ya kanga na kutoa ushahidi mbele za watu kwamba mimi kipindi nafika kwa Wema nilimwambia kwamba anipe kanga, akanipa mtandio. Nilishangaa kwa nini ameweza kunipa mtandio. Hayo ni maneno ya mama Wema Sepetu, kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kumpa zawadi ya kanga na kumwambia kuwa amekuwa akimpatia kanga nyingi zaidi, lakini huwa hajui anazipeleka wapi. Lakini pia mama Wema Sepetu aliweza kuchukizwa mno na ile tabia ya kuvaa zile nguo ambazo hazina maadili, na yeye mwenyewe amekemea hilo swala kwa udi na uvumba. Lakini jambo la pili ambalo mpaka sasa linaendelea kuchukua taswira kubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, aliweza kusema kuwa hapendezwi na kile ambacho kinaendelea kati ya Wema Sepetu na Whozu, kwamba wapo kwenye mahusiano lakini hawajaenda kujitambulisha nyumbani, yaani kuchukua baraka kutoka kwa wazazi, kitu ambacho Mama Wema Sepetu mwenyewe ametolea mifano hata kwa wazazi wengine kwamba jambo hilo haliwezi kuwapendeza, kwani ni muhimu zaidi kuweza kwenda kwa wazazi na kujitambulisha kwamba mna mahusiano, kwa sababu baraka za wazazi ndio kitu ambacho kitawafanya muweze kupata baraka nyingi zaidi, muweze kufanikiwa kwenye maisha na kila kitu. Sasa Mama Wema Sepetu aliweza kuongea kwa uchungu mno na mwenyewe kuthibitisha kuwa kwamba yuko na uchungu wa hali ya juu juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Whozu na Wema Sepetu. Lakini vile vile akaenda mbali kwa kugusia kuwa kwamba hapendezwi na kile ambacho kinaonekana kwamba Whozu anaishi kwa mwanamke, kwa sababu amesema kuwa Whozu ilibidi aonyeshe wanaume wake, yani sio kwenda kuishi kwa mwanamke, bali ni vyema hata kuchukua mwanamke na kwenda kuishi naye kwake. Hivyo yeye mwenyewe amesema kwamba hapendezwi na jambo lile hata kidogo. Lakini vile vile kupitia interview ambayo ameweza kuifanya baada ya kumalizika kwa ile issue ya Wema Sepetu, mama bado aliendelea kukazia kuwa hapendezwi na kile ambacho kinaendelea pale, na mpaka ikafikia sehemu mama akashindwa kuzungumza zaidi kwa sababu alijawa na hasira na kuumia mno ndani yake juu ya kile ambacho Wema Sepetu kinaendelea na Whozu. Sasa watu walipata taswira kubwa sana na mastaa mbalimbali kuweza kukomenti, kutoa maoni yao juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Akina Aristote, akina Mwijaku walikuwa wameongea maneno mengi zaidi kuhusiana na issue nzima ya Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake Whozu. Sasa sisi kama ZTV jukumu letu ni kukuletea taarifa motomoto ambazo zitakuwa zinatujia hapa kila siku. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike video zetu, comment na kushare ili upate taarifa nyingine zaidi ambazo zinakujia hivi karibuni.